Kwenda Dodoma, wangapi watapata kazi? Tulikuwa tujenge bandari ya Bagamoyo sisi, si ndio? Tulikuwa tunapatiwa bandari ya Bagamoyo, imekwenda wapi? Imekwenda wapi? Imekwenda wapi? Imekwenda wapi? Bandari ya Bagamoyo imezimwa, kazi hamna, wala tena matumaini ya kwamba hii itafanya kazi haipo. Inaonekana kuna wezi. Mwizi simkamati mwizi, si mwizi anatakiwa kamati. Majumba yote yale ya Bagamoyo ya Kigamboni kule kuna Dege Beach, nani ambaye Kigamboni wamefungwa yale, hawana kitu cha kufuatilia, tulishapata hasara, si hasara ile hii hapa mjini kubwa karibu ya high school. Zamani nikifanya kazi high school, unapajua high school, unapajua pale, ili jengo refu hapa karibu ya CRDB refu kabisa, ile ni SSF. Lile jengo ilikuwa ni mali lijengwe pale, lishe wananchi wapate kazi, halikwisha. Tunaona kuna majumba yako hapa nini hapa Morocco Road marefu kabisa yale, tangu Kikwete anaanza ameacha, na huyu bwana kaja kazima, kuna Kawi Beach amezima. Sasa unaua hivyo vitu vya nini? Unaviua? Kama hawa ni waizi wakamate, si ndio? Mwezi mmoja wawili wakamate, alafu hivi vitu viendelee vimalizwe, si ndio? Si ndio? Hii nyumba hazina kazi sasa, zimekaa hapa na popo kweli, ndio maana yake ni
Wanakaa popo.
wananchi hapa unatutia hasara sisi wananchi kwa kodi zetu jamani. Huyu jamaa vipi? Tangu wakati wa Kikwete mpaka leo hakuna kitu kilichofanyika. Kweli jamani, wewe utakubali kama ndio unajenga banda lako? Kwa nini iwe hivyo? Anakubali kwa sababu yeye mambo yake ni fresh, anatembea na gari, ndege inafuata juu, uwanja uko nyumbani, uwanja wake, uwanja ule unasogea hivi hadi nyumbani kwake. Haya sasa, si mnaona mambo hayo? Ndio kweli mmetutuma hayo? Ah, mmetutuma hayo? Ah, jamani. Ah, jamani. Wewe vipi baba? Haifai. Haifai hata kidogo. Tunataka mali za wananchi ziwasaidie wananchi wenyewe, si ndio? Mali za wananchi ziwasaidie wenyewe. Sasa unafanyia hila, unaifanyia hila. Kwa nini unazifanyia hila? Kama ni mtu huyu ameiba, umesema wewe unajua ukaiba, haya mkamate, wewe muondoe pale, si basi endeleza hichi kitu kimalizike. Sasa ndio itakuwa dormant mpaka leo, miaka 5 Kikwete ameacha, hakuna kitu kimeendelea mpaka leo tunakuja sema. Sawa jamani, angalieni hayo mambo. Ni mambo ambayo katika serikali yangu mimi ambayo mtaianzisha, mimi nitahakikisha hakuna kitu cha namna hiyo, hakuna kulipiza visasi, hakuna chochote. Hatulipizi visasi sisi, ni safi kabisa. Mimi hapa lipiza kisasi cha nini? Na sisi watu wakufa wote, eti sisi watu wakufa? Haya, mtu atafanya hivyo hafi. Mimi ukiniua kwanza najifurahia, ninaondoka. Shauri yako, mimi sitakwenda, sisikii tena uchungu wala nini na njaa sisikii, si nimejifia bana. Ah, unaleta nini? Ndio kuna njaa hapa, nishaondoka mimi. Nishaenda zangu. Hawa tabaki wanalia, ule mzee alikuwa mzuri hivi. Sawa, mimi sisikii huko wala sina uchungu nayo. Sasa wewe unaua, wewe ndio hufu, utakufa vile vile. Kufa dhalika almaut, kullu nafsi dhalika almaut, ainama takunu yudrikukum almaut. Popote utapokwenda mauti unao. Nitawaambia mimi sio hivyo bwana, sio hivi. Hiyo tufanye vibaya kabisa. Mimi nilipokuwa pale kwenye chuo cha Mfalme Abdulaziz Makkatul Mukarram, nimekaa Maka pale, watu wazima wanakuja, watu wa kila upande wanakuja pale, wanakubali, wanapokelewa safi, tunakwenda tunasali, tunafanya kila kitu pale, hakuna matatizo. Tunakula samaki, tunakula wali, tunakula nini? Ah, jamani, eti mtoto wa chuo kikuu hapa anampa shilingi 1,100.
5 kweli na kusimanga kwingi. Wewe umelipwa, umepewa mkopo wewe. Wewe unajua si shule ya nini mambo hayo? Kama hii kazi ni ngumu mzee, iache. Si ndio? Kama kazi hii ni ngumu, si unaacha. Kazi kama ngumu unafanyaje? Ah, jamaa ndio kusimanga kusimanga na kuchata ya nini hayo? Jamani, mimi nimesema ninyi wananchi wa Manzese tunakuombeni sana sana sana, mchague mimi.
Umepita baba, umepita.
Mimi msioni wale wanajidai, unaona hizo kampeni zao za uchaguzi, si mnaziona zimejaa nini? Ufisadi. Mpiga mziki wote 300. Bana, piga mziki unawapenda sasa hivi ndio wanapenda, unawapenda sasa. Ah, jamani, na wale kwa sababu wanatafuta nini? Ulaji, tupane ulaji huku huku nje huku kukavu, si ndio? Wale kina Diamond, wakina Trineta, sijui wakina nani, wote wanakimbilia kule, shauri ya njaa. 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 Sasa jamani, sasa naona niwaeleze mahitaji yangu. Tunaeleza mahitaji, ndio? Naomba tuwaelezeni mahitaji yangu mimi. Iko wapi ile barua? Karatasi ile, karatasi ile.
Waambie, waambie, waambie hao.
Jamani, jamani, mficha njaa kifo kitamuumbua.
Adamu, umekuja ina mlango hii. Haina mlango. Ya chama hiyo tena.
Jamani, mficha njaa, mficha njaa, tumepigwa sana, tuko hoi, tuko hoi.
Kufichua mauti.
Mficha njaa kifo kitamuumbua.
Kufichua mauti.
Sisi tunataka kutembea Tanzania nzima na maneno yetu ndio hayo. Maneno yetu yanafanana na hayo, ndio hayo. Habari hiyo ya ubwabwa, watoto watakula, piga ua. Wale wanaolazwa hospitali watapata chakula, piga ua, si ndio? Wako watu wanasema sasa, mbona narudia rudia? Ndio narudia kwa sababu hii ndio asili. Mtu kwanza hali, si ndio? Piga ua, Hashim Rungwe atatoa chakula, labda waje waige wao kama watapata wao. Kule kwenye kambi ya askari huko Moshi, si wanakwendaga kwenye kambi kule wakufundishwa, waulize wanafanya nini kule. Mnapata ubwabwa, mnapata chakula, wanapata mchele kule kwenye kambi, wanapata, si ndio? Hebu muangalie hila za mtu huyu. Mtoto mdogo umemshindisha hapa shuleni, anakaa shuleni hivi hivi, kwa nini? Asomi wala afanyi nini, hawezi kusoma akaelewa. Njaa mbaya jamani, njaa mbaya. Sasa tunasema sasa Chama cha Ukombozi wa Umma kinataka kutembea nchi nzima hii. Tumepangiwa ratiba hivi, tuko nayo. Nikitoka hapa nafuata hiyo ratiba, tunaenda nchi nzima na hapa jimboni tunaenda Temeke na kila mahala. Tunaelewana jamani? Lakini hali yetu ni mbaya, hali yetu ni mbaya, hatuna fedha, hatuna fedha, sinaona hatuna kitu. Tunaomba watu wote wenye mapenzi mema na Chama cha Ukombozi wa Umma, akaunti yetu ni hii hapa, tunawapeni ya benki, atutupigie mle hata shilingi 100, 200, 500, 1000, 200, 100,000, kila mtu kwa uwezo wake, kwa uwezo wake. Jamani wazee, kwa uwezo wenu, uwezo wenu huo ndio utatuwezesha kufika huko tunakokwenda. Hela za kulala mahoteli, hela za chakula, za nini. Bila hivyo, hii kazi ni kazi ya wananchi. Chukueni akaunti namba, tunawapeni akaunti namba, namba ya akaunti ya TZ, namba ya akaunti ya shilingi ni 1025 91. Namba ya akaunti ni 10259127100. Ninarudia jama, namba ya akaunti.